Umempiga?
Ndio.
Yaani umetoka hapa umeenda kumpiga mdogo wangu. Umempiga kwa sababu gani? Wewe nilikuuliza hapa ukapata kigugumizi wewe.
Ni kweli.
Kuna shida umenyamaza kimya. Yaani ulipotoka hapa ukaenda kumpiga umejionyesha kwamba wewe mandonga mtu kazi, si ndio?
Samahani shemeji, na ndio maana nikaomba, nilikuwa naomba msaada, ikiwezekana ujaribu kukaa na mdogo wako uniombee mimi hapa msamaha. Kweli nimekosea kama binadamu.
Una wazimu kichwani. Haya, jana umerudi tena umempiga. Yaani kwenye makosa umerudia makosa. Kwa maana hiyo mimi zumbukuku, si ndio? Ulimwengu uko huku, bado namuita mdogo wangu eti msamehe mume wako. Wakati ulipoenda kumpiga huko mimi uliniita niwe shahidi. Mimi nina wazimu kwa hiyo, si ndio? Nimrudishe tena ndugu yangu kwenye majanga.
Kiukweli shemeji, kuna baadhi ya vitu naweza nikakuelezea mimi mtoto wa kiume, lakini kuna vitu vingine siwezi nikakuelezea mimi. Lakini ukijaribu kukaa na mdogo wako ukiongea naye, nadhani kila kitu atakuelezea. Naomba tumsaidie shemeji yangu, kweli sitarudia tena na siwezi tena kumkosea.
Alafu nyinyi nimewachoka na kesi vyenu kama watoto wadogo. Nitakuja kuwafurumusha hapa niwajazie watu. Sasa subiri nimpigie simu alafu aje kuongea vinginevyo na ulivyoongea wewe.
Shemeji, samahani, naomba usimpigie simu sasa hivi mimi nikiwepo. Naomba mimi niondoke, utampigia simu, utaongea naye vizuri.
Alafu wewe kuwa na adabu. Unapokuja hapa kuwa na adabu zako. Kwa unakuja tu vu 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 kama umeenda sokoni nipangie nyanya, nipangie sijui kitunguu, ukome. Hizi kesi zenu za kipumbavu mimi nimezichoka. Msijifanye kama watoto wadogo bwana, mnavalishwa pampers. Nyie kila siku kesi, kwa nini msikae nyewe mkayamaliza huko? Mimi nimechoka ujue. Nitakuja kuwajazia watu hapa.
Samahani shemeji, na naomba usifanye hivyo, naomba uongee naye wewe, maana yule ni mdogo wako, mimi ni shemeji yangu. Naomba uongee naye wewe, maana ukiongea naye wewe naweza kila kitu kikakaa sawa, na maana ukizingatia hicho nilichokifanya nyuma bado sijakisolve. Jana tena nimeanza kingine.
Sikiliza. Naomba utoke. Toka kwangu, sitaki kukuona hapa.
Ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi, ule ujanja sungura ausije nikumba mimi.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Shikamoo.
Marahaba za huko.
Ah, safi tu, sijui wewe.
Karibu.
Asante mama. Kwanza mi naomba nitangulize samahani, naomba unisamehe sana kama nitakuwa nimekukosea, kwa sababu mi binadamu nimeumbwa na mapungufu yangu. Huenda kwa hili nililolifanya kwa upande wako litakuwa limekukwaza. Kwa hilo naomba unisamehe sana mama. Kwa hili mama, kulizungumza peke yangu naona si sawa. Naomba ungemwita mwenzangu tuweze kuyazungumza haya ili tuweze kuyaweka sawa. Huenda nikawa mimi nina makosa au yeye amekosea. Sasa tukiwa wote kwa pamoja tukiyazungumza, hapo ndo tutaelewa kwamba swala lilikuwaje na nani mkosefu au nani mkosaji.
Nani? Mariamu
Ndio.
hayupo hapa. Kwani aliwaambia anakuja hapa?
Basi sawa mama, hamna shida kama hayupo na hajafika.
Toka mlivyokuja hapa mara ya mwisho miezi miwili sasa, sijamuona yeye wala wewe, hata salamu hakuna, wala simu kunipigia hapana. Sasa iweje tena unakuja unasema Mariamu yupo hapa?
Nilimwambia atangulie aje. Sasa nilikuwa naamini moja kwa moja atakuwa amefika. Kwa hiyo sasa wewe unavyoniambia kwamba hajafika, ila sawa mama, hamna shida, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwani kuna tatizo lolote baba?
Hamna mama, hakuna shida, kawaida tu, kwa sababu alitoka nyumbani nilikuwa na nikaamini kabisa yeye atakuwa ameshafika huku. Kwa hiyo na ndio maana nikajua amefika, ashakuelekeza kila kitu ambacho kilichotokea.
Usijali babangu, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mama, mimi nashukuru kwa hilo. Basi sawa, mimi nilikuwa naomba niende.
Sawa, karibu.
Asante sana.
Meshaki, naomba msikilize. Hatua ambayo amefikia mwanamke kwa namna na wewe unavyonieleza, maana yake ameshakuwa mtu hatari kuliko unavyofikiri. Kawaida mwanadamu, iwe wewe mwanaume au yeye mwanamke, anapoamua kuutanabaisha moyo wake katika tabia za silka, hulka na tamaduni za kimapenzi, huwa anataka adabu, heshima, thamani, lakini pia mwanamke huwa anapenda, anatamani apewe ubabe wa kutamba dhidi ya mpenzi wake, majirani zake na wanawake wenzie wote. Sasa hebu fikiri, fanya hesabu sawasawa, hayo yote ambayo wewe umeyafanya kwake yageuze, badala yake yawe yeye ameyafanya kwako, wewe ungekuwaje?
Kiukweli kakaangu, msema kweli, mpenzi wa Mungu, mimi sina moyo wa ushujaa kama ule, mimi siwezi, na ndio maana nimekuja kwako. Naomba msaada wako, ikiwezekana naomba ushauri mkubwa ambao kiukweli naweza nikaenda kuiokoa ndoa yangu. Nampenda sana mke wangu na sipendi kumtupa.
Mbaya zaidi sasa, na kitu kibaya kuliko vyote katika mapenzi, huwa hakunaga msaada wa mawazo. Mapenzi ni kitu kikubwa kuliko unavyodhani. Mapenzi ndiyo mchanganyiko wa vitu vingi kama pilau, lakini mapenzi ndiyo jambo linaloweza kubeba amani, utu, utashi, fadhila na isma ya mtu. Ndio maana ndugu yangu, mimi ni wewe, mkeo ni mwanamke wako na ni mkeo wewe, lakini kwa sababu tu ya namna ninavyoyajua mapenzi na machungu yake, nikija kulijumlisha na hili na namna mwanamke anavyojifanya yeye jasiri na kuwapia, mkeo amekuwa mtu hatari kuliko unavyochukulia. Nikusii, kafanye kila unaloliona jema. Kama unajua umefanya makosa, kayakiri makosa hayo kwa adabu. Lakini pia inaweza ikawa haukufanya kosa, lakini pia unajua ili nililolifanya kama ningekuwa nimefanyiwa mimi pia ni kosa. Nenda kakiri kosa kwa adabu, ili ulinde mapenzi yako, ulinde ndoa yako, umlinde mkeo.
Asante, naomba kitunguu, karoti. Hivi hiyo roiko inauzwa shilingi ngapi? Halo, sawa, nakuja. Ah, basi sawa, wacha nikajiandae, nakuja. Sawa, nakuja. Kitunguu, karoti na hiyo roiko ukijumlisha inakuwa shilingi ngapi? Aya, sawa.
Imeandikwa kwenye vitabu. Ikiwa wewe mtu mume utaachana na wazazi, wazee, ndugu, utaambatana na mkeo. Hata wao pia wameambiwa hivyo hivyo, watawaacha wazazi wao, wataacha ndugu zao, Wataambatana na waume zao, ili ilitafutie utafiti kweli, upate tiba kweli, kalimalize jambo hili kwa heshima na taadhima.
Hodi. Ngilini. Ngilini. Roma. Vipi?
Poa, vipi ndugu?
Kama kawaida naona mlango uko wazi tu, nikaamini kwamba labda utakuwa ndani.
Ah, nimetoka chooni kaka.
Sio shwari kabisa. Yaani hapa nimetoka ukweni, Mariam sijamkuta. Na mbaya zaidi hata mama mkwe mwenyewe hajui wapi alipo. Hafahamu chochote kwenye hili.
Ndugu yangu, ilishakuwa tatizo sasa. Sasa basi wewe nenda nyumbani, alafu mimi nitakutafuta tutazungumza vizuri.
Kweli brother,
Kweli kabisa kaka.
mimi naomba iwe hivyo.
Sawa.
Mwanangu, nimekuita hapa. Maana hapa alikuja shemeji yako Roma. Inavyoonekana huko kwake huko na mkewe kuna matatizo. Dada yako. Sijui kafanya nini, kuna nini sijui. Lakini maongezi yake tu alipokuja kuongea na mimi hapa, lakini kunaonekana kabisa kule kuna shida na hayupo nyumbani. Kila nikimtazama kwenye sura yake alikuwa anajaribu kunificha nisijue kinachoendelea, lakini mimi nimegundua kuna kitu ananificha. Sasa mimi nimekuita hapa ili tushauriane au tujadiliane, umtafute tafute huko vibandani wapi. Yaani inaonekana kabisa nyumbani dada yako hayupo. Ujaribu kuulizia ulizia huko kwa marafiki zake, kwenye vikundi vikundi vyake, kwa watu tofauti tofauti, ili ujue alipo.
Kama watu wengine wanafanya utoto sana. Huo utoto. Sababu watu mmeoana, ndio muda wa kutengeneza familia. Haya, mnaanza kugombana gombana ili iweje sasa?
Utoto tena mwanangu, eh?
Huo utoto, huo utoto. Watu wazima wanataka wamekubaliana kuoana, sasa wanaanza kutusumbua fujo za nini sasa?
Usiseme hivyo babangu, unajua wewe hujaoa, una mke, ndio maana unasema hivi. Subiri na wewe utakapopata mke wako, haya wanayopitia wao na wewe utayapitia hayo, na hamna ambaye anayekuwa si na mke au na mume akakosa kupitia changamoto kama hizi. Yaani ni kawaida tu kwenye ndoa. Ndugu wenyewe wanagombana, kwa mke na mume, familia mnazaa mpaka mnajukuu. Yaani haya yote lazima muyapitie. Mnasimama wima, maisha yanafanyaje? Yanaendelea.
Na hizi shida zote hizi, mtoto wako. Mtoto wako unamjua rika zake. Yaani lazima atakuwa yeye ndo kaanzia chokochoko. Mtoto wako yani lazima kakutana na mtu ambaye sio mvumilivu, wameamua kukimbizana. Ila mtoto wako kaka zake unazijua. Lazima atakuwa yeye ndo chanzo cha yote.
Sasa utanisaidia au utasema mwanangu ndo mwenye shida ndio uweze kunisaidia? Naomba uende ukamtafute. Mimi sina hata amani, sina hata raha. Mpaka nikishamuona ndo nitajua shida nini. Naomba uende ukamtafute. Habari si za mwanao kafanyaje kafanyaje, yule ni ndugu yako. Hata likimpata kubwa, limpate dogo, tunahangaika mimi na wewe. Hakuna kuhangaika. Toka nenda kamtafute.
Hebu nionyeshe mwangaza na nuru yangu. Oh, Mungu